Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Oh Jesus. Yabo motorika bosi. Yabo boshika matari bosekata masa. Rebosi motorikata bosi. Jesus. Oh rebosi. Yamandarabo reboseketa. Jesus. Ipo nguvu ya Mungu katikati yetu. Muda wako ni rahisi sana kuvamiwa. Unaweza ukawa unaishi chini ya jua uelewe, lakini kumbe muda wako umevamiwa. Wako mapepo wanafanya hizo kazi kuhakikisha haukifanyi kile unachotakiwa kufanya ndani ya muda. Na ndio maana unaona wakati mwingi tumeingia kwenye majibizano na malumbano ambayo hayana maana. Muda wako umevamiwa. Mara nyingi tumekuwa hatuwezi kumuuliza Mungu nini nifanye. Mara nyingi tumekuwa ni watu majibizano na malumbano, na shetani anatumia sana nafasi. Swala la muda ni jambo ambalo liko sirini sana, si rahisi sana kuliona. Angalia tu jambo jepesi ambalo linaonekana tu kwa macho. Kwa mfano leo tuko kwenye janga hili ambalo linapita, nenda kaangalia. Badala ya kumuuliza Mungu, pastors wameingia kwenye majibizano na malumbano, na mbaya zaidi ni kwenye mitandao. Aibu, bila kujua hili na hii huu ni wakati gani na Mungu anataka nini kwetu. Angalia muda wako usije kuvamiwa. Utumie muda wako vizuri. Kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 imeandikwa hivi: enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Hebu sema, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Amen, amen. Anasema enendeni kwa hekima kwa hao walio nje, mkiukomboa wakati. Na watu wengi hawajui ya kwamba muda wako unaweza ukakamata katika ulimwengu wa roho, ukajikuta kila siku wewe ni mtu wa majibizano tu na watu, mtu wa makelele tu na watu. Nisikilize, lango la muda ni muhimu sana kuliombea kila siku. Kila itwapo leo, ombea muda wako. Shetani amekuwa akitumia sana hiyo nafasi na watu wengi hawajui. Kataa kuingizwa kwenye majibizano, kataa kuingizwa kwenye malumbano yasiyo na maana. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu juu ya nyakati tunazopitia. Tafuta Mungu anataka nini juu ya kanisa. Tafuta kujua Mungu anataka nini. Kataa kuingia kwenye majibizano. In the mighty name of Jesus. Anasema angalieni mkiukomboa wakati. Watu wa Mungu, chini ya jua maisha yetu yamefungwa na muda. Haleluya. Na shetani kitu ambacho anakitumia ni kuhakikisha muda wako unapotea. Na kanisa leo halielewi. Nenda kaangalie. Wewe nenda kaangalie mambo ambayo yanafanyika ndani ya kanisa. Tunapoteza muda. Nasema tunapoteza muda. Kataa katika jina la Yesu. Nisikie mtu mmoja anasema asubuhi ya leo ninakamata muda wangu, nakamata masaa yote, nakamata dakika zote, nakamata sekunde zote, nakamata katika jina.
Asubuhi ya leo kamata muda wangu, kamata masaa yote, kamata dakika zote, kamata sekunde zote, kamata
Ayubu sura ya 38. Ayubu sura ya 38 mstari wa 12. Ayubu sura ya 38 mstari wa 12. Imeandikwa hivi: Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza? Hebu nisaidie kusema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza?
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza?
Umeajirisha mapambazuko mahali pake,
Umejulisha mapambazuko mahali pake,
yapate kuishika misho ya nchi.
Yapate kuishika misho ya nchi.
Waovu wakung'utwe wakae mbali naye.
Waovu wakung'utwe wakae mbali naye.
Hebu sema, waovu wakung'utwe wakae mbali naye.
Waovu wakung'utwe wakae mbali naye.
Kumbe waovu wanaweza kukaa kwenye muda wako. Amen. Kumbe waovu wanaweza kukaa kwenye muda wako na wakautumia. Ukashangaa kila ukiamka asubuhi si mtu wa lazima. Ukafanya kile ambacho anataka shetani. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen.
Muda wako ukikamatwa, kila siku utakuwa unaishi kwa kumtumikia shetani kwenye muda. Amen, amen. Na watu wengi hawajui siri hii. Muombe Mungu siku inapoanza, iamuru siku ikae mahali pake, waovu wakung'utwe wakae mbali nayo, ili usifanye ambacho Mungu hataki, ili ufanye ambacho Mungu anataka ndani ya muda. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Kataa majira yako shetani kuyatumia. Kataa kuingia kwenye migogoro isiyokuwa na sababu. Kataa kukaa na watu ambao kimsingi Mungu hajapanga. Sio kila mtu Mungu alipanga ukutane naye kwenye siku. Amen, amen.
Amen.
Wengine wanakuja ili kukupotezea muda. Nisikilize. Umewahi kuwaza ukiwa nyumbani kwenye muda wako wa ibada? Kila unapofika muda wako wa ibada, wapendwa wamekuja. Wanaona pale mkikaa pale mnaanza story. Muda wako wa ibada. Umewahi kufikiri kwa nini wasije huu muda wa kawaida? Na kila muda wako wa ibada lazima watakuja. Na unashangaa pale amekuja mtu ambaye huwezi kumfukuza. Ukiangalia pale amekuja mzee Babu. Anakuwa unajua bwana, ile St. James tunahitaji kuiombea. Na wewe unaona ni kama jambo la msingi, ni kweli tunahitaji kuiombea. Angalia huo muda ulikuwa ni wa nini? Muda wako wa ibada. Unanielewa mimi nasema? Shetani anatumia